Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko hapa leo Arua, sehemu inaitwa Asuru, kwa ndugu zetu Nasur Abdalla na Yasin Abdalla na Mahmud Abdalla. Tumekuja hapa, tunakuja kawaida yetu tukimaliza ile dor ya kuzunguka Koboko, Aringa, tunarudi Arua, alafu tunakwenda Erewa, tunatoka Erewa tunakuja zetu, tunapita Oafa, tunapita Orejini, tunapita pale Sero. Sasa tunakuja kumalizia Asuru. Hii ndio inakuwa rihla yetu, tunamalizia hapa, alafu tunakwenda sasa Fauz wa Salam. Kwa bahati mzuri safari hii tumepata wageni wengi sana. Tumepata wageni kutoka Juba, ndugu zetu Adam na Musa Abdalla, Haidar Ibrahim, na kuna wengine 10 nyuma yao wamekuja pamoja na hao. Na tuna ndugu zetu kutoka Kenya, kuanzia huko kote, angalia wote wanatoka Kenya na Tanzania, na wengine wametoka Soroti, wengine wametoka Lira, wengine wametoka Gulu, wengine wanatoka Wari, wengine wanatoka Adjumani, wengine wanatoka Moyo. Sote tumejumuika kwa ajili ya kuja kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Arua, na hii imejenga undugu. Sasa hapa sisi sote tuko chini ya bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na sisi yote hii imetujumuisha rehla za wazee zamani, waliunganisha pamoja na wazee wao wengine hawa watu wa Juba, watu wa wapi pia tulikuwa nao wazee wao, na sasa wamerudi wao, wamekuja kuhuisha. Mungu awahuishi wao na sisi atupe baraka ya hii kikao. Tuko na bwana mwenyekiti wetu hapa, mwenyekiti wa Majmaul Ahbab, murabbi wetu, mzazi mlezi wetu, anatulea kiruhu. Mungu amweke, ampe afya, Said Ishaq al-Mu'taman na wafuasi wake wote. Zungumza ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
We are happy today to come in Uganda, Arua. We came from South Sudan, representing Tawasul Humanitarian Islamic Organization. We got an invitation from the organizing committee here in Uganda. Then we organized ourselves. Then we came with the delegation of 15 of 13 members. So we are here to share our experience and to gain some also experience from Uganda. And then we are here to link and to join together with the Majma al-Ahbab in order to do some related activities that will help us in Sudan in terms of like spreading the message of Islam in South Sudan. So thank you very much for Sheikh Mohsin for accepting us to be as part of their teamwork. And then we shall also talk together with them in how to run the work in the near future, inshallah. Barakallah.
Assalamu alaikum.